Riggy G, William Ruto huwa anafurahia sana akisikia unataka kusimama kiti cha urais. Don't go that direction. Say it because you are mobilizing people. Ruto gets scared akisikia ukitaja tu, eti wewe utafanya kazi na Matiang'i. Hiyo kadi inasikia William. I can tell you for free. It is so scaring. Ukitaja kuwa unamtaka kuleta Sifuna akae na Matiang'i, ulete Kalonzo akae na Matiang'i, ulete George Natembeya akae na Matiang'i, that card is so scaring kwa William Ruto. That's the truth. It is high time ujue the strengths and the weakness right now. Geoffrey Rigathi Gachagua, Your Excellency, I'm taking this opportunity to address you and the Kenyans of goodwill. Share this message, impate Riggy G na viongozi wote, na inaitokana na hii judgment imefanyika jana. Riggy G, Ruto has a personal beef, has a personal problem with you. He influenced your impeachment. Ameifuata kotini. High Court ime uphold the impeachment from the National Assembly and the Senate. Riggy G, Ruto anataka ukienda nyumbani kama utaweza kuappeal ndiye aanze kudeal na wewe ukiwa raia kabisa huko chini. Unajua kuna hiyo ukienda Court of Appeal hiyo kitu inakushikilia kidogo, kesi yako bado haijaisha until it is hard and determined. It is when people can just say the other way round, or including William Ruto. But umemsumbua Ruto, ninakuambia mimi Nruchi, I know how to read these things. Ruto alikuwa na mpango venye hiyo impeachment yako itakuwa upheld by the High Court. Uende nyumbani, you despair to appeal, aanze kudeal na wewe na amalizane na wewe. Thank God whoever who advised you to appeal, hata kama utashinda na hiyo appeal, najua hutashinda, hata kama hutashinda hiyo appeal outcome ama the Supreme Court of the land, hata kama hutashinda, itakuwa imekusaidia kupanga United Opposition na kujipanga hapa katikati. Riggy G, William Ruto huwa anafurahia sana akisikia unataka kusimama kiti cha urais. Don't go that direction. Say it because you are mobilizing people. Ruto gets scared akisikia ukitaja tu, eti wewe utafanya kazi na Matiang'i. Hiyo kadi inasikia William. I can tell you for free. It is so scaring. Ukitaja kuwa unamtaka kuleta Sifuna akae na Matiang'i, ulete Kalonzo akae na Matiang'i, ulete George Natembeya akae na Matiang'i, that card is so scaring kwa William Ruto. That's the truth. It is high time ujue the strengths and the weakness right now. Riggy G, make sure Ruto serves as a one-term president if you love your future. Make sure Ruto aende Sugoi if you love your future politics. Make sure you make some dear sacrifices zenye ungeweza kumake, lakini you make them for the sake of you, those who believe in you and your future ambitions. Even your dear life, very important. Ile kitu Ruto amekupangia, sababu you have exposed him, you have made him look naked, you have made Ruto look ovyo tu, you have made a whole president amekuwa village person. Ruto amejulikana muongo sana because of you. You have given Ruto names.
Nimekwambia the best alliance to take William Ruto home. Hiyo nitakuandikia message mimi mwenyewe. The best team to take Ruto home, and you will clap wherever you are and you enjoy, you sit well, you sit comfortably in this country. I'm giving you the lineup that is gonna take William Ruto home. Nitaiongea kwa message sababu niko namba yako ya simu na tutaongea hapo mbele. Gachagua, Mungu akulinde as you fight this battle. It's very strong, very strong. It needs a third eye to interpret this arrangement, and I'm here for you. Take this message serious and the Kenyans share. Ifike kwa kila mtu na ifike kwa Riggy G. Tusonge mbele. Thank you. William Ruto, William, you impeached Rigathi Gachagua. I know you influenced the court to uphold that impeachment. I know you left the country, ukaenda nje ya nchi ukijua vet ya hiyo judgment ama matokeo ya hiyo judgment. You have achieved zero. I know your advisors, they still misled you. Gachagua is more powerful than you think. Let me tell the country something here that is very important and share this clip ifike kwa Wakenya wengi because information is power. Gachagua si mjinga. Gachagua si mjinga nakwambia Ruto. Gachagua knows the High Court wakati imesoma hiyo judgment. Gachagua akikosa kwenda Court of Appeal na uteme Gachagua sasa story yake eti imekwisha, amesahaulika, hakuna story yake, ndio uanze sasa kumtarget kama individual. Unajua wakati kesi yake ilikuwa kotini, kulikuwa na hiyo room eti Gachagua ni mtu wa serikali, ako hapo until his fate is determined in the court. Na ulikuwa unataka High Court ikitupilia hiyo kesi yake ikitupwa, hizo prayer zake zitupwe, hiyo story yake ishe, ulikuwa udeal na yeye ndio upate sasa nafasi ya kusonga. Gachagua akajua hiyo ndio plan yako, immediately akatangaza ataenda Court of Appeal. Gachagua ataenda Court of Appeal not necessarily to win this election. Hata Court of Appeal wakiamua wa uphold the impeachment from the High Court, hata bado ataenda Supreme Court for him to be protected, that until his fate, his case is heard and determined, is when you can think otherwise, you William Ruto. And this is very safe for Gachagua. Ruto. Hii kitu ulicheza mbaya. Ulicheza mbaya. Ungekaa na Gachagua na wewe kwa serikali, haungekuwa kwa hii taabu unayo sasa hivi. Unajua unge control hii damage mkiwa na Gachagua kwa system, ingekuwa rahisi. Lakini kuimpeach Gachagua mwenye amekusukuma hii kitu imefanya mpaka umeonekana kuwa a naked president. Sasa for you Gachagua, this is important. Na watu mnafikia Gachagua, share this ifikie Mheshimiwa Riggy G. Riggy G, you have a role, a big role to make sure Ruto ameenda nyumbani. This guy has taken you, vita zako na wewe zimeenda personal. To a point he can influence the judges to make such a kind of judgment. Reading almost 350 pages judgment to prove a certain point. Isipokuwa Gachagua wewe ni mtu wa public, mungekuwa mmemalizana na Ruto kitambo sana. You have a role to play now. You have the opportunity to unite the united opposition. You have a role to make sure Ruto goes home. Nimekuambia kama Ndruche. Na nimekuambia as a young man but with vision. Na niko na maono mbele sana. Kwa entire united opposition.
You have every reason Ruto must serve as a one-term president. If it means you make sacrifices, you cut your future ambitions, u arrested, ifanyike nini, lakini Ruto aende kwanza nyumbani. Hiyo kitu msichukulie kwa mzaha. Ile energy Ruto ameweka kwa hii impeachment yako, isipokuwa ulikuwa mtu wa public, Ruto angemalizana na wewe kitambo sana. God has given you the opportunity. Hii si wakati wa kusema eti mimi niko na uwezo, mimi nita unite watu fulani, mimi naenda kwa hii kiti kubwa. Hiyo ukiongea vitu kama hizo, Ruto anafurahianga sana. Ruto gets scared when you talk about how you bring Matiang'i on board, how you bring Sifuna on board, how you bring Kalonzo on board, how you bring Natembeya, Mama Karua, Eugene. Ruto gets scared. Lakini ukianza kusema unasimama fulani, tutaona a kind of division inaanza kuonekana kwa United Opposition. This one will cost you big. Nimekuambia mimi kama kijana mdogo, lakini Mungu amenipatia uwezo wa kuona siasa za Kenya. So for Ruto, you will not win this battle. You will have succeeded in impeaching Gachagua even when you are using resources, but you will not manage to manipulate the people, the voters. Watu wanajua ukweli wa mambo, ukweli wa judgments, ukweli wa majudges, watu wanakujua, na your vet is coming in the next 13 months. Next episode coming and Ruche.